Imamu al-Bukhari rahimahullah, mwanachuoni ambaye huyu kitabu chake kimekuwa ndio kitabu kilicho asahul kutub baada kitabillah, baada ya kitabu cha Allah, kitabu kinatambulika kweli kwamba ni kitabu kilio sahihi ni Sahihi al-Bukhari. Lakini muangalie Sahihi al-Bukhari hii, kwa nini ikatambulika ulimwengu mzima kwamba ndio kitabu sahihi? Muangalie mwenyewe Imamu al-Bukhari. Siku moja Imamu al-Bukhari asafiri. Kwa safari zake amebeba dirham 1,000, 100,000, yuenda zake haji. Safari zilikuwa za mashua, meli zile, maboti. Asafiri kwenye jahazi lile, watu wote wanampa heshima, mtu bora katika ulimwengu. Kuna bwana mmoja akazidisha heshima yake, akawa karibu na Imamu al-Bukhari, amekuwa ndiye mtoto wake, anamtumikia kwa kila hali, mpaka Imamu Bukhari akampenda, wakaanza kuzungumza mpaka Bukhari akatoa siri yake. Akamwambia Imamu al-Bukhari, na hivi ndio makonmen walivyo, wanakuwa na ulimi tamu, mahodari kumshika mtu. Akamwambia Imamu al-Bukhari, wewe ni mwanachuoni, kazi yako kukusanya elimu na kuieneza, huna biashara hivyo, wewe wenda haji, haji ni gharama, sema tukusaidie, una upungufu gani? Akamwambia mimi sina upungufu, niko vizuri. Hapana, sisi tuko kwa ajili yenu nyinyi. Kama zile maskani zikitaka kukupamba, Namal ulama warathatul anbiya, ndio nyinyi, lakini kwa hapa tu ulimini, huku ndani ya kuwapiza. Yule Imamu Bukhari akamwambia, huamini kijana, angalia na 100,000 hii. Kumbe yule bwana ni mwizi mkubwa. Hii dunia ina mambo. Ni mwizi mkubwa. Akasema inbox. Yule bwana akakaa usiku wa manane ule, mara usikia sauti, watu wote wametulia wamelala, mara ikasikika sauti ya kilio, sauti kubwa, mtu yualie yuanguruma kwa masikitiko, mtu mzima, sio mtoto. Boti nzima lile jahazi lote likaamka, wakamfuata, una nini? Anyamazishwa, anyamazi, walia. Mwisho alipo wakabembelezwa, una nini? Asema nimekufa. Umekufa vipi na wewe waongea? Asema afadhali ingekuwa siko kabisa kuliko hali ino. Imekupata nini? Asema dirhamu zangu 100,000 zimeibwa kwenye begi langu, nimeibiwa, sina chochote. Boti zima likafadhaika. Kiongozi nahodha akasema msako kwa mabegi yote. Imamu al-Bukhari aliposikia yule kusema hivyo akasema mimi kwisha, huyu bwana hana alichoibiwa, nzile zangu. Alikimbia moja kwa moja mpaka kwenye lile begi lake, akaitoa 100,000 ile, akazitupa ndani ya bahari, akatulia. Msako ukaendelea mpaka mwisho, hakuna. Wakamrudia, bwana wewe wasema uongo, tumesaki kila mahali, hakuna chochote. Asema basi mmeibiwa na jini, mimi nimekuwa jini sasa. Sasa baada lile fujo kumalizika, yeye mwenyewe akaondoka asubuhi, akamfuata Imam Bukhari akamwambia, mimi maisha yangu mimi ni mwizi maarufu, lakini leo nimeamini kuna wanaonishinda. Zile dirhamu ulizipeleka wapi wewe? Akamwambia nilizitupa baharini. Ah, dirham 100,000 umeitupa baharini? Amwambia ndiyo. Ilikuwaje? Una uwezo gani? Akamwambia kwa sababu mimi naamini sira dhatia, ile CV yangu ni bora kuliko mali, kwa sababu heshima yangu ikiondoka siwezi kuiregesha, lakini mali inaweza kuchuma mengine. Jamani, hawa leo ndio ulimwengu wote waitambua Sahih al-Bukhari, kwa sababu Imamu al-Bukhari kana minal muhsinin, alikuwa ni mwema, alikuwa mzuri, aona heri apoteze mali yote, lakini heshima yake isivunjike. Na kweli lau ingekuwa lilitangazika imeshikwa dirham 100,000 kwenye begi la Imamu al-Bukhari, kitabu hiki cha Sahih al-Bukhari kingekuwa na faida gani leo? Kwa hivyo vijana tutambue kwamba tumjue Mola wetu, Tujitengeneze nafsi zetu, tutengeneze CV zetu, kwa sababu Allah huwasikitikia wale wema. Kiasi utakavyojifanya kaburu, jeuri, hodari, wewe na Allah mutakuwa mbali, na ukiachwa mkono na Allah umeshikwa na nani?